Naam, tunajua mchakato mzima wa kesi ya rapa ama mwanamuziki maarufu sana kutokea pale nchini Marekani unaendelea. Mpaka sasa hivi bado hukumu haijatoka, bado mashtaka yanaendelea kusikilizwa mahakamani. Lakini pia kuna dhamana ambayo ilitolewa lakini imekataliwa na mahakama, kwa hiyo bado mambo yanaendelea. Sasa wakati hayo yanazidi kuendelea bana, kama tunavyojua kuna mambo mengi sana ambayo yamefichuka ambao watu wengi tulikuwa hatuyajui kuhusiana na wasanii wetu. Sasa hivi wasanii wengi bana, mambo ni magumu sana, hasa kwa mashabiki kuwatupia sana maneno. Lakini tukiachana na hilo bwana, kuna video moja ambayo ina trend sana ya Diamond Platinumz. Kama tunavyojua Diamond Platinumz ni mmoja wapo ya mtu ambaye alishawahi kukutana na P Diddy, lakini katika moja interview ambayo Diamond Platinumz alifanya, alivyoulizwa swali kuhusiana na safari yake ya kwenda Marekani na kukutana na P Diddy, alijibu kwamba yes, nilikutana naye lakini hakuna, yani tulifanya vitu ambavyo havikupaswa kuwekwa public. Hilo ndio jibu ambalo alilitoa, jibu ambalo kwa sasa limezua mambo mengi sana. Sasa tukiachana na hilo bwana, unajua wasanii wanaishi kirafiki sana na wanaishi kishikaji sana. Sasa hivi kuna clip ambayo inasambaa ikiwaonyesha wasanii mbalimbali, akiwemo pale alikuwepo Mbosso, yupo Jux, yupo Billnass, walikuwepo studio, lakini pale pia inasikika sauti ya S2Kizzy wakitamka jina la Diddy, wakati Diamond Platinumz na mwenyewe pale pia yupo. Kwa hiyo ni utani fulani ambao wamemjumuisha kwamba yes, hapa ni kama kwa Diddy, unajua hapa ni kama kwa Diddy. Yes, huku Diamond pia akionekana kama namna gani na
Hapa kama kwa Diddy. Record, record, record.
Kama kwa Diddy.
Kama kwa Diddy tu hapa.
ni utani ambao ulikuwa unaendelea pale wakimtania Diamond Platinumz kuhusiana na masuala zima ya P Diddy. Unajua kwa sasa hivi P Diddy ndio head, unajua yani ndio anagonga headlines katika swala zima la kiburudani dunia nzima kwa sababu ya mambo ambayo ameyafanya, lakini pia dhahama ambazo amezileta kwa wasanii wenzie. Umeona? Lakini tukiachana na swala hilo bwana la clip hiyo ambayo inasambaa sana la wasanii kutokea hapa nchini Tanzania kumtania Diamond Platinumz kuhusiana na swala zima la P Diddy, umeona, na kuchukulia kwamba ni sehemu ya maisha tu na namna gani. Turudi bwana pale nchi, turudi pale mkoani Mbeya. Yes, mkoani Mbeya bwana, pale kwenye Wasafi Festival ambayo ilifanyika pale, kuna mambo ambayo yalitokea ambayo yalihusishwa au jina la P Diddy lilihusika, umeona, kutajwa pale wakati Zuchu, msanii huyo kutokea lebo ya WCB alivyokuwa pale juu jukwaani wakati ana perform, kuna sintofahamu kati yake yeye na mashabiki ilitokea kiasi cha kwamba mpaka Zuchu akaamua kutumia ukarimu wa aina yake, kwa sababu unapokutana na dhahama kama ile pale, kama msanii unakuta mashabiki wanakukataa, hutaki kujibiza. Na tunajua hiyo kukataliwa na mashabiki au kutupiwa vitu jukwani ni kitu cha kawaida kwa msanii, kwa sababu hata tunaona Cardi B kuna show yake moja ambayo alikuwa ana perform. Sasa yeye alitumia kidogo nguvu kwa sababu alimtupia maiki shabiki ambaye alimwagia maji, umeona. Kwa hiyo ikaleta maswali mengi sana, lakini kwa Zuchu yeye aliamua kutumia busara ya hali ya juu sana kuamua kuondoka tu juu ya stage, kwa sababu shabiki ni shabiki, umeona. Siku zote huwezi kupendwa na kila mtu, na kila mtu anaenda kwenye show ametoa kiingilio, ana dhumuni lake. Wengine wanataka kuja kumuona msanii ambaye wanatamani kumuona live, lakini wengine wanakuja kwa ajili ya kukutana na watu wengine kama marafiki, wengine wanakuja kwa ajili ya burudani, lakini watu wengine wanakuja kwa ajili hiyo, yani hivyo tu kumtoa mtu kwenye ile mood, umeona, kama hivyo kutokana na namna gani. Kwa hiyo mashabiki walichofanya pale Mbeya bwana, kwa si kitu kizuri. Watu wengi wameweza kucomment kwamba si kitu kizuri kufanya vitu kama hivyo. Unajua hata kama mkiwa mnamkataa mwimbaji au msanii pale juu, msimtupie vitu. Umeona, jaribu kutafuta ustaarabu mwingine, kama mtu unaamua kusogea tu pembeni na kuendelea mambo yako mpaka akiperform, then akishuka wote endelea na show, lakini sio kumtupia vitu. Lakini kitu ambacho amekifanya Zuchu, binafsi nimekiappreciate kwa sababu unapogombana nao jua kwamba pale unagombana na Tanzania nzima au na mashabiki wako wengi hata ambao hawakuwepo pale, kwa sababu kama angeendelea kujibishana nao watu wangemchukua kama Zuchu ni mtu fulani ambaye yani tunajua ni mtu kishakuwa tayari msanii alafu kafanya vitu ambavyo haviendani na ukubwa wako. Kwa hivyo ndio kitu ambacho kilitokea pale Mbeya. Sasa ugomvi ulianzia kwamba mashabiki walitaja jina la P Diddy pale, umeona kwamba tunamtaka P Diddy, P Diddy yuko wapi, sui shuka na namna gani.
Umeona? Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani P Diddy amefanya mashabiki kuwa na maono fulani ambayo mengine yanasababisha ugomvi kati ya msanii pamoja na mashabiki zake. Lakini kwa watu ambao walikifanya pale Mbeya si kitu kizuri hata kidogo wala cha kuiga. Kwa hivyo hao ndio ambao wametokea katika upande wa kiburudani hapo kwa Diamond Platinumz, wasanii wenzake wakimtania kwa jina la P Diddy, lakini pia huko Mbeya jina la P Diddy likisikika kwa mashabiki wakimtupia maneno hayo Zuchu akiwa stejini. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia usiache kufuatilia page yetu ya Instagram, lakini Facebook pamoja na Twitter ili kuweza kujipatia taarifa zote za kiburudani, michezo, lakini na siasa na habari kwa ujumla ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuwa nasi.